Tukisalia katika masuala yanayofungamana na elimu, muungano wa walimu wa shule za upili tawi la Nairobi humu nchini chini ya mwamvuli wa KUPPET unaitaka tume ya kuajiri walimu TSC kutupilia mbali barua za uhamisho ilizotoa kwa zaidi ya walimu 30 kutoka kaunti ya Nairobi. Wakizungumza kwenye mkutano na wanahabari hapa Nairobi kupitia kwa katibu wa tawi la Nairobi Moses Mboria, viongozi hao wamesema wamefanya kazi Nairobi kwa miaka mingi na wengi wao wanakaribia kustaafu na kuwahamisha kwa sasa kutawapa wakati mgumu kukidhi maisha yao. Aidha, walimu hao wamesisitiza kuwa hawapingi uhamisho huo, ila wanataka tume kusikiliza sababu zao za kupinga kuhamishwa kwa baadhi yao.
The Teacher Service Commission provided information early in the year that promotions to D1 and D3, among other grades, were advertised and granted according to the available vacancies. In regards, for example, to grade 1, Kitui County needed 39 promotions, while Nairobi required 79 promotions. All the Nairobi teachers who have been promoted to D1, nearly all, have been posted to Kitui.
And we would like to urge TSC to reconsider, because such a thing will also increase the number of teachers with disabilities, because many teachers are not used to the environment, and so when health deteriorates, disability comes in.
We want to inform the Teacher Service Commission that what they are currently doing for the Nairobi teacher is purely delocalization and not deployment. Nairobi is already a cosmopolitan environment that harbors teachers from across Kenya. So the policy of taking them from Nairobi to Kitui is just purely delocalization.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us